Kaka.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema wa kunijalia pumzi. Nashukuru nimeamka salama na mpaka sasa niko salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una kale kamsemo kako kwanza afu ndo tunaanza na yale.
Afile munu asigale munu, lakini leo siji na hiyo. Leo nakuja na nyingine.
Una nini
Leo nakuja na nyingine. Unaambiwa kudu kudu ukudulile tungwe mvula kabule ukuduzi.
Maana yake?
Yani maana yake kwamba mvua hata ukifanyaje ukiweka mwamvuli bado utaloa tu. Yaani mvua sababu tungwe maana yake ni umande. Na ukipita kwenye magugu ukikudua nguo yako maana yake hauloi. Lakini mvua inatoka juu huwezi kuizuia. Hata ukikudua wale utaloa. Ndio maana yake kwamba kudu kudu kudulile tungwe mvula kabule ukuduzi.
Bwana Mnandi, tumeona kile ambacho kina komentiwa ama kimekomentiwa na tajiri. Hili ndio lile ambalo mlikuwa mnalihitaji nyinyi ambao mlikuwa mnazungumza zaidi katika mitandao.
Unaambiwa siku zote Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Hapa hapa duniani kabla hujaondoka, kama ulifanya kitu chochote tofauti, basi utasema hapa hapa, utahutubia umma, alafu baada ya hapo utaachia kijiti, asante kwa kushiriki, utakuwa umeondoka huku kwa Mwenyezi Mungu ambaye ulitoka na unarejea. Lakini majibu yamepatikana. Mwanangu kwenye ile place, yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho. Alisema yeye sisi kama tunachelewa chelewa, yeye akatoa masaa 72. Nadhani nakumbuka kwamba Mohamed Yawe afanyaje? Kashaiachia klabu yetu ya Simba. Lakini imekuwa mjadala mkubwa sana baada ya pale, ndani ya nusu saa zikatoka taarifa mbili kwa umma kwamba sisi ambaye tumeitisha ile presi, tumeitisha kimekosa, lakini bado tumetumia mabango yenye wadhamini wetu, lile ni kosa kisheria na takuwa tuchukuliwe hatua mara moja. Na hiyo hatua yenyewe sio klabu, jeshi la polisi. Wao wameliagiza jeshi la polisi lichukulie hatua. Mimi nikatafakari, why jeshi la polisi? Sisi hatujaitukana Simba, hatujamtukana mwekezaji ndani ya Simba. Tumemwambia ukweli. Kwa sababu ukiwa sehemu hii lazima uambiwe ukweli. Pale unapofanya mema yako utapewa maua yako. Tunapoonekana mambo hayaendi shwari, watu lazima wakukumbushe majukumu yako. Sasa kumkumbusha majukumu yake lile kosa, ili zitoke taarifa kwamba sisi tuchukuliwe hatua. Mungu sio Asumani. Jioni ile ile kuna wengine wameitisha presi. Walikuwa upande wa huyo ambaye sisi tumemzungumzia. Sawa? Siku ya pili yake wameitisha presi watu ambao hawajawahi kuitisha presi ya Simba. Yoyote kuizungumzia Simba hawajawahi. Walikuwa wanaitisha presi zinahusiana na majukumu yao mengine. Mimi ndo nilipoona maajabu pale. Hii imekuwaje tena hawa? Hawa nao wanaitisha presi. Lakini wale wamekuja kimipasho zaidi. Na kilichoniuma, mtu anasimama pale anaonesha kiatu chake. Kiatu hiki kina thamani ya kiasi gani? Mara hasa maana yake nini sasa? Zungumzia hicho ambaye kimekuleta hapo. Usizungumzie habari ya kiatu chako kina thamani gani.
Au Walizungumza kwa sababu ya nyinyi mlipokuwa mnazungumziwa pia kwamba nyinyi mlienda kwa kufanya press kwa sababu ya njaa.
Sawa. Sasa sisi kama tulienda kufanya press kwa sababu ya njaa, na wao walienda kufanya press kwa sababu ya nani? Ya Kimbunga Hidaya.
Ndio maana walikuwa wanaonyesha viatu na thamani ya ambao vitu ambao wanavyo bwana.
Kwa hiyo ile press wao maana sisi tumenunuliwa. Si ndio maana yake kwamba tumefanya press kwa ajili ya njaa, sisi tumenunuliwa. Na wao zile press zao kwa wanunua nani? Hivi leo Mangungu akununue wewe? Tungemsifia tajiri ili atununue, si ndio inavyotakiwa? Yule ndo tajiri tumsifie. Lakini leo sisi tumeenda kumwambia ukweli tajiri, maana tulienda kumtukana. Tulimwambia ukweli toka umeingia Simba. Simba imefanya vizuri ndani ya misimu minne ile. Sawa, tumeenda robo finali hizi sita, Champions League nne, lakini na shirikisho huku tumeingia mara sita na tumeenda mpaka finali, si ndio? Ni jambo kubwa, sio jambo dogo, na tumeenda mpaka nafasi ya 5 kutoka nafasi ya 85. Sio jambo dogo. Lakini tuna mwendelezo mbaya wa matokeo kwenye ligi yetu. Mara 4 hatuna ubingwa. Mechi 6 tumefungwa na mtani. Lakini msimu huu tuna anguko kubwa. Tumeingia makundi, lakini kwenye makundi mpaka tunaitisha ile press, tuna mechi 4, tuna alama 1. Kwa timu kama Simba ni aibu. Mechi 2 nyumbani Simba anaambulia alama 1. Si aibu hiyo? Na mechi zote za away tumefungwa. Sisi sura zetu tunaenda kuweka wapi? Alafu tunabaki tu tunasema kwamba tuna tajiri. Lazima tumkumbushe majukumu yake. Sisi tulikuwa sehemu ya kumkumbusha majukumu yake. Lakini baada ya kumkumbusha majukumu yake, wametokea watu huko hata wasipojulikana. Wameenda kutetea. Sasa ndio maana nimesema Mwenyezi Mungu amfiche mnafiki. Kwani yale masaa 72 si ndio wastani wake jana? Jana taarifa zimetoka. Sababu jana kulikuwa na press kubwa. Baada ya press yetu jana ni press ya 5 na hesabu. Ile ya club official club ya 5, lakini za kwetu sisi 4. Baada ya kwetu zimetokea nyingine 3 baada ile ya kwetu. Waliitisha pale Magomeni, lakini kuna wazee nao waliitisha kwenye tawi lao. Nadhani uliona wazee. Nao waliitisha kwenye tawi lao. Lakini baada ya wazee kuna press ya ndugu zetu nadhani nilikwambia hapa, nao waliitisha press yao ya kujionyesha ufahari wao matajiri. Wameenda kuwatukana mpaka watu, na lile ndio kosa kubwa sana kwenye jamii. Yaani haijalishi wewe uko kwenye wakati gani, haujalishi una kipato cha namna gani, hauna mamlaka ya kusimama sehemu akuanza kutangaza wewe hata chapati huwezi kununua, wewe hata overall huwezi kununua. Je, wewe unaozungumza hao maneno umenunua nini kwa wachezaji pale Simba? Unajua tunapozungumza tunatakiwa tuheshimiane. Tunapozungumza tusiende kwa utashi kwa sababu mimi ni fulani. Ile haileti mantiki. Sisi tulivyokuwa kwenye place pale Tulimwambia Mo kwamba sisi hajatununulia nguo za kuvaa nyumbani. Tulimwambia kwamba sisi hatulipii kodi nyumbani. Eti tulizungumza hivyo vitu. Hayo sio mamlaka yake. Mamlaka yake ni kuisupport klabu ya Simba. Sio sisi. Sisi maana tutajihudumia wenyewe. Lakini mtu anaitisha press anaenda kuleta zihaka kumwambia fulani hawezi kununua chapati. Yeye Mo wakati anajua kwamba hawezi kununua chapati ndo kawafuata hao ambao hawezi kununua chapati wala sabuni ya kufulia. Ndo kawafuata hao. Leo huwezi kuwatukana nao. Lazima uheshimu. Wewe itisha press, zungumza kile unachokiona wewe kinafaa, lakini usiende kuzungumzia maisha ya mtu. Huo sio utaratibu na sio heshima na sio busara.
Baada ya presi pale mlizungumza mkatuahidi kwamba kutakuwa na presi tatu ambao mlianza kufanya ile, tutarajie kwamba kutakuwa na presi nyingine ya umoja wenu, maana tunaona baadhi ya wengine wameomba msamaha na kukiri kwamba walifanya vibaya. Nyinyi bado mmesimama katika msimamo wenu. Hapa kuna nini sasa? Mmeshaanza kubaguana baadhi ya mashabiki na baadhi ya watu ambao walikuwa wanawafuata wafuasi wenu hawaelewi nyinyi sasa mko wapi. Tunamuona kina Dr. Mo walienda kuomba msamaha. Nyinyi mmekaaje hiko?
Sisi tumekaa njia kuu. Sawa, sheria kama msumeno. Kokote pale ambaye kutakuwa hakuna shida patafanywa kazi. Lakini usiangalie kwamba huyu ni fulani siwezi kumpelekea shida yangu. Huyu kafanya kosa lakini nimfunike aonekana hajafanya kosa. Leo kila siku tunalalamika na mwenyekiti wetu wa klabu Murtaza Mangungu. Tumekosa matokeo ndani ya misimu minne, hatuna ubingwa. Tuna kombe la Muungano, tuna ngao ya jamii ambayo tuliipata Tanga. Hayo sio mafanikio ya klabu. Kwa hiyo toka ameingia Simba manake hana cha kujivunia zaidi ya fainali ya kombe la shirikisho. Ana kitu gani kingine ambaye anaweza kujivunia zaidi ya hicho? Hapa nyumbani manake mataji yote kayakosa mpaka sasa tunavyozungumza huu msimu wa tano. Hivyo watu watashindwa kukuataki? Lazima wasimame wakuataki, lakini wakati tunamwataki yeye lazima tuangalie na huu upande wa pili, kwa sababu tuna bodi ya wakurugenzi. Unapozungumza kuna bodi ya wakurugenzi, kuna upande wa wanachama, lakini kuna upande wa nani? Watajiri. Huu una mamlaka sisi kuugusa, kwa sababu huu una nguvu kubwa. Kwa katiba ya Simba mwenyekiti ana mamlaka kufungua mkutano na kufunga, ndio mamlaka yake. Lakini muitisha mkutano sio mwenyekiti wa klabu. Muitisha mkutano ni mwenyekiti wa bodi kikatiba, ndio mwenye mamlaka kuitisha mkutano, lakini yeye kapewa dhamana tu ya kufungua pale na kufunga kwenye mkutano, sio kuitisha mkutano. Yeye jukumu lake ni kufungua mkutano na kufunga. Maana kinachofuata yeye ni kutoa ushauri, na hata ukienda kwenye bodi yeye ni makamu mwenyekiti wa bodi, sio mwenyekiti wa bodi. Maana mwenye sei kubwa ni nani? Si upande wa Mo? Maana ndo Clatous Magori, maana ndo kila kitu. Lakini wamekuja pale kufanyaje? Kuja kuutaarifu umma lile changamoto la kadi za wanachama kuto kusajiliwa. Sasa kwisha tushaingia mkataba na kampuni hizi, na wao wahusika walikuwepo jana pale na mikataba wameionyesha walosainiana. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki, na wale walikuwa wanamtetea kwamba huyo hana shida, kwa sasa hivi sasa waendelee kumtetea. Na mimi nilishawahi kusema siku zote, ukiwa hai watu mema yako watu yazungumza hivyo, lakini ukifa ndio kila mmoja atakuja kutaja mema yako, kwa sababu tayari haupo. Kwa hiyo maana sisi tutakuja kuzungumziwa mema yetu wakati hatupo duniani.
Au alibadili?
Kubadili nini?
Unasema alibadili.
Albadili ndio imemfanya Dewji akacomment kwenye page ya club.
Imeanza kuwatekenya kidogo.
Inanitekenya nani sasa, sisi au mwekezaji?
Wana Simba.
Wana Simba ndio sisi ambaye tumesimama njia kuu. Tunaamua kuitetea klabu yetu, na siku zote kwenye safari hamwezi kufika wote. Watu wanaokimbia riadha wote wanaenda kushinda. Wanaweza wakaanza watu 1,000, lakini wakapatikana watu wawili au watatu wale wa juu ndio wanaenda kuchukua zile tuzo. Mbona hawapati wote tuzo? Maana sisi tulosimama njia kuu ndio tunaenda kuiokoa Simba. Waokozi hawezi kuwa wengi, waokozi wanakuwa wachache. Baada ya comment ya tajiri tuliona taarifa kwa umma. Eti tujiulize wote nyinyi waandishi wa habari na wadau wote mnaotufuatilia sasa hivi hapa, ambaye sisi tunaonekana sisi machawa mamluki, baada ya comment ya tajiri kwenye peji ya klabu, wakati baada ya kutakiwa tu comment sisi, kaenda akakomenti yeye, akati yeye atakuwa akaulize ndani, hatakiwi kucomment nje. Unapocomment nje na wewe umejitoa, umekuwa mshabiki kama sisi, maana hujui kinachoendelea ndani. Tujiulize kile tulichozungumza sisi tulikosea? Maana kama ni yeye sasa ndio kaenda kucomment, maana kakosea, tutakuwa tuone taarifa kwa umma, kwa sababu mtu alompa dhamana alikuwepo jana na alizungumzia kwa marefu na mapana kuhusu kutoa kadi za wanachama. Leo anaenda kucomment tena, kaenda kucomment kwenye mwenyekiti wa klabu ya Simba kuulizia transformation, na alafu niwaelekeze umma, mwenye mamlaka ya kuforce mchakato ukamilike sio wana Simba. Ili watu watambue kwanza huu mchakato wa mabadiliko, mwenye mamlaka ya kuforce ukamilike sio viongozi wa Simba na sio wanachama wa Simba. Mwenye mamlaka ni Mohamed Dewji ambaye yeye ndo kataka kuwekeza Simba. Wewe unapoenda kupanga nyumba au kupanga chumba, mwenye mamlaka ya kudai mkataba ni nani? Mpangaji au mwenye nyumba? Si mpangaji, si mwenye mamlaka ya kudai mkataba? Sasa leo hii mimi kama mwana Simba nafosiji mchakato ukamilike. Wewe unatoa pesa zako, Simba inafanya vizuri. Kwani mimi nataka nini Simba? Si furaha. Ukiona pesa zako unazitoa baharini, ndo fuatilia vigezo, kanuni na masharti zikamilike ili uweke pesa zako kiuhuru. Ukiona watu wajanja wajanja, Hiyo sehemu unang'ang'ania ya nini? Eti blaza, hiyo sehemu unang'ang'ania ya nini? Kwa hiyo maana yake anatudhihirishia kwamba mwekezaji Mohamed Dewji yeye hataki wanachama wapya kwa jana. Kwa nini hiyo comment yake asingetoa muda? Kwa nini asingetoa hata kwenye press yetu tulofanya sisi, ambaye sisi tumepewa taarifa kwa umma tusakwe na jeshi la polisi tukamatwe? Kwa nini kaja kucomment jana? Hivi hapo mpaoni kama kuna ukakasi hapo? Kwa nini asicomment kwenye press yetu ambaye sisi tumepewa taarifa kwa umma mbili ili tukamatwe kwamba tumemtukana yeye na nadhani tumetukana na klabu na wadhamini wetu? Kwa nini aje kucomment jana baada ya kuambia wanachama wanasajiliwa kuanzia mwezi wa tatu? Maana yake inaonyesha moja kwa moja kwamba Dewji hataki wanachama wapya, sio Mangungu na wajumbe upande wa wanachama ndo labda hawataki ule mchakato ukamiliki. Yeye ndo hataki wanachama wapya, anataka awe kama Manji, awabusti awabusti, mkishajaa upepo tu baadaye anamwambia nataka kukodi. Kwani Manji alisema baadaye anataka kukodi, anataka ile logo tu. Kasema majengo mtajua wenyewe, mimi nataka logo tu. Nikaanzisha Yanga yangu na maeneo alikuwa naye Geza Ulole huko Kigamboni. Kweli si kweli? Hakuwa anaanzisha Yanga yake. Lakini katokea mzee huyu mmoja tu ndio ujue kwamba wakombozi hawawagi wengi. Kasema hii timu haikodishi, sio masufuria wala maturubai. Yule mzee watu walimchukia mno kwa sababu timu ilikuwa inashinda wanapata furaha. Kwa nini hutaki kukodisha? Tumpe timu tu, sisi tunataka furaha. Wakati unampa timu angalia athari za mbele. Usikubali tu unapata furaha leo, kesho unaenda kupata maumivu. Yule mzee sio kwamba alikuwa yeye kama yeye. Yule aliagizwa, na sisi tusingejua aliagizwa. Wakati wanachangisha bakuli, waliweka kubwa kuliko. Yaani kilele lile bakuli lao, walimwalika Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Rais alisema pale kwamba Manji aliwahi kunifata kutaka kuikodi Yanga nikakataa, akusema. Na hiyo clip yake mpaka leo ipo inaishi. Alisema pale. Na mimi ndo nikapata masikio, kumbe yule mzee wakati anasimama asema hii haikodishi, haikuwa yeye. Kumbe ilikuwa kauli kutoka kule, ila yule ameshindwa kutoka na kusema kutokana na sekta aliyokuwa nayo hatakiwi kutoka na kuzungumza.
Ina maana na hili ambalo linaendelea ndani ya Simba na nyinyi kuna watu ambao wanawasukuma pia.
Nitakuja nitakujibu huko. Ngoja nilizungumzia hilo huko, nitakuja nitakujibu kwa sababu mimi siku zote nasimama njia kuu, sishindi kujibu. Huko nitakuja nitakujibu kwa sababu yule alitoka akasema, sisi tukaja tukapata majibu kwamba kumbe fulani ndio alimtuma fulani kwenda kufanyaje? Kwenda kusimama na kukataa kwamba hii haikodishi. Na kweli timu haikukodishwa. Sawa? Na yule mzee tunavyozungumza saizi tumtakie kila la heri, hayupo hapa duniani, yuko mbele ya haki.
Lakini ndo aliwafumbua
Tumtakie makazi mema huko. Maana yule ndo alinusuru klabu Manji asikodi. Sawa? Maana yule mheshimiwa alishindwa yeye kutoka na kusema. Maana angeshindwa kutoka na kusema, yule pengine angetumia nguvu kubwa, angekodi ile timu kwa sababu mashabiki tayari wote walitaka kodi. Lakini kwa sababu yule katoka na kasimama, kaitetea brand ya klabu na leo hayupo, lakini klabu hiyo hapo. Watu wanaandamana kwenye gofu, hatuchezi, hatuchezi. Mngeandamana leo hamtuchezi. Mngeenda kuandamana kwenye familia ya Manji. Kwa sababu ingekuwa timu yake na familia yake. Sababu kasema Yanga yetu, ilikuwa inaitwa Yanga yetu. So Young African sio tena, ilikuwa inaitwa Yanga yetu, ndio jina ambaye aliliandaa. Maana ilikuwa yeye na familia yake, maana ya kwao. Sio ya wana Yanga tena. Sio, umeelewa kwa makini? Kwa hiyo na hili unaoniuliza wewe kwamba na sisi labda kuzungumza vile kuna mtu nyuma. Kama atatoka atasema, ndio utakuja utaniuliza kwamba kulikuwa na mtu nyuma. Nadhani umenielewa vizuri. Sisi tumesimama tumeizungumzia klabu yetu. Hatujamzungumzia mtu. Sawa? Yule alitoka kumkataa mtu ambaye alitaka kukodi. Sisi hatujamkataa tajiri kwamba asiwekeze Simba, afuate protocol za Simba. Mpaka leo mwaka wangapi? Tunazungushwa zungushwa tu kila siku. Sasa jana kadi zimetangazwa rasmi mwezi wa tatu kadi zinatoka.
tarehe 27.
Wanachama wanaanza kupata, mashabiki wanaanza kupata kadi. Si ndio maslahi ya Simba? Si ndio maslahi ya wana Simba? Ili Simba iwe imara lazima iwe na wanachama wapya. Sasa swala la wanachama wapya tajiri ka komenti, manake hataki kwa alosomea Cuba, kama hujaelewa. Alosomea Cuba manake tajiri hataki wanachama wapya. Anataka wabaki hawa hawa ili aendelee kuwaburuza. Wasiingie watu wapya. Ili baadaye lile analolitaka aje kufanya kama Manji alivyotaka kukodi. Hayo ndio malengo yake anakoelekea.
Ina maana unahisi kwamba anatamani kuja kukodisha hii?
Na siendi mbali, naanza kutoa kiroba, tulizungumza kwenye press. Mimi siku zote nakwenda na ushahidi. Kuna wengine hawajui kama kuna Simba ngano. Umeona hii? Ili watu waone. Hiyo hapo Simba Premium. Sawa? Wameiona hiyo? Unga wa ngano huu. Si unaona? Na huu ndio mdhamini mkuu wa Simba Queens. Huu tayari watu washautumia hichi kiroba sisi tunacho. Ambaye watu tayari unga washautumia, kiroba sisi tumekichukua hiki hapa hichi tunacho. Kwenye hiyo logo umeiona hiyo? Ndio logo hii hapa, kasoro tu haina Simba Sports Club ndio hajaweka hicho. Lakini huko manake kama kuzuga tu. Mind game, lakini ndio uhalisia huu. Hiyo sio logo ya Simba au sio Simba huyo?
Ni logo ya Simba.
Mo kwenye kampuni yake kuna logo ya Simba? Kwenye kampuni yao kuna logo ya Simba? Ipo.
Hapana.
Kampuni yao ni hii hapa. Kuna logo ya Simba hapo? Hii ndio kampuni yao hiyo.
Hiyo hapo.
Umeiona hiyo?
Meti.
Hakuna logo ya Simba hapo. Maana yake hakuna. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Ndio hicho nilichokisema hapa, kutaka kwenda kukodi, yaani kuichukua Simba iwe yake. Huu ndio mwanzo. Ndio maana tulivyosema ukweli, watu wengi wakatujia juu, press zimekuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu katoa majibu hapa hapa. Mwenyewe kajibu. Hakujibu kule, lakini kaenda kujibu jana sasa. Kwenye sehemu ambaye ngumu.
Kajibu jana, sisi watu wote tunajua shida yetu ni kadi. Mimi kadi ninayo, lakini nataka wengine wapate kadi kama mimi ili tuwe nguvu, sababu vijana tuko wengi kama mimi. Tukiwa watu 1000 kama mimi tuna nguvu. Simba yetu itakuwa wapi? Maana Simba yetu itafika. Leo sisi tumetukana, tumeambiwa wengine hata chapati hatuwezi kununua. Sawa? Hata kununua shati hatuwezi kununua. Yaani tusubiri mpaka mtu atununulie. Kwa hiyo tunapambana ili tununuliwe. Tulipiwe kodi nyumbani, ndio maana yake. Lakini kaja jana katwiti kwenye page ya klabu, ka comment pale. Na mtu wake alomchagua akae kwenye nafasi ya bodi kwa sababu yeye ana majukumu mengi, yuko nje ya nchi. Kashindwa kumuuliza, kaenda kumuuliza mwenyekiti upande wa wanachama wakati walikuwa wote. Kwa hiyo huyo ambaye alikuja hapo mwenyekiti wako wa bodi umwamini? Kwa maana yake kaingia mkataba wewe hujui. Huyo ndio atakuwa umjaji, nimekupa dhamana. Mbona umeenda kuingia mkataba wa kutoa kadi wakati mchakato wangu niliokupa dhamana usimamia hujakamilika? Yaani angemuuliza yule, mijadala hata isingekuwa mingi. Kwa sababu kamuuliza mtu wake, lakini kamuuliza upande wa wanachama, kwa nini usimuulize mtu wako? Kwa hiyo majibu kwamba mwekezaji Mohamed Dewji tajiri hataki wanachama wapya Simba. Alikuwa anataka hawa hawa tu. Atupushi na sasa hivi watu tukiwaambia kwamba huyu hatoi hela watu hawaamini. Je, jiulize kama watu wameingia mkataba na hizo kampuni kutoa kadi za wanachama, wewe unasema hujui mpaka unauliza transmission. Maana wewe uko wapi? Na una watu karibia 10 huko. Umewapa kazi kusimamia pesa zako. Wewe uko wapi? Maana yake kwamba yeye anataka kwenda kutununua. Kwa hiyo wale wana Simba ambao walikuwa wanatuona sisi machawa na wanafiki, majibu haya hapa. Sisi hatuzungumzi mengi. Sasa leo hapa tunapalia mkaa tu biliani. Liwivyo watu wale. Si tulionekana wanafiki, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanashajadia sisi tukamatwe. Wanacheza na ngoma kabisa za Kizalamo. Wengine wanacheza ngoma za Kimakonde, wengine wanacheza ngoma za Kiruguru.
Kasema mkamatwe, hamwezi kumwambia tajiri masaa 72.
Tukamatwe tu. Wewe mnamwambia tajiri, wahuni hao. Haya jana kati ya sisi na yeye tajiri ambaye akakomenti kwenye page ya klabu kushangaa lile ambaye limetokea jana, anauliza transmission pale. Pale atakuwa ulize yetu, ulize sisi.
Lakini Mnandi mwenye tunapomzungumzia tajiri, lakini na yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba, maana pale ameuliza kama mwanachama.
Bwana yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini kwa nazifa yake aliyokuwa nayo hana mamlaka ya kutoka kuuliza pale. Kwani wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba wali comment pale? Kwa sababu sio yeye tu tajiri, wajumbe tu upande wa wanachama tuliowachagua sisi na upande wake pia, ukimwacha mwenyekiti wao wa bodi Clatous Magoli ambaye kamchagua yeye yuko pale. Yeye wajumbe wake walikuja wali comment pale? Hawa hakuna wajumbe upande wake. Si wapo? Mbona hawakutoka pale na kucomment? Kwa nini akacomment yeye tajiri? Maana yake tajiri anaona kile kinachoendelea ndani yeye hakijui. Sawa? Kile inaonekana kwamba walikubaliana wao tu kwenda kuingia hiyo mikataba kutoa kadi za wanachama. Kwa hiyo hata mwenyekiti wake wa bodi jana akamkataa.
Lakini ukiona hivyo basi ujue lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Huenda kama Simba sasa viongozi imeshaanza kuwaparia juu ya hewa, nikiwa na maana kwamba kama mwekezaji alikuwa okote simu, dhahiri waliamua kutafuta mienyo mingine mipenyo kwa ajili ya kutafuta namna ili aweze kuiendesha Simba. Baada ya kuona mchakato unafanyika, tajiri akaamua kuja rasmi na kuja kuambia transformation imefikia wapi. Ni kweli tajiri hatoi pesa kwenye hili?
Natoka toke aseme, kwa sababu hiyo ya kutoa pesa alitoka, nadhani alisema. Wakati wale wazee walivyoitishaga press, baada ya press zetu zile mbili zilizotikisa, nadhani unakumbuka. Tajiri alikuja wakaitisha press wazee kama watano si sita, wengine wakaenda pale wakawa wanalala. Wakaitisha press wakasema tajiri anatoa hatoi hela. Kama unakumbuka, tajiri ananunua wachezaji wa mafungu. Tajiri ile imemuuma. Akaja akajifungia chumbani tajiri akazungumza. Toka nimeingia Simba mpaka sasa nimetumia bilioni 87. Tuko wote jamani hapa. Ile press mlikuwepo na nyinyi. Ile sikajifungia chumbani tu. Katoa kile anachokiona yeye kwenye moyo wake kiko sahihi. Alipatikana sehemu ya kuuliza maswali kama nyinyi mnavyoniuliza mimi hapa. Nyinyi mnaniuliza maswali hapa na nawajibu. Tajiri alitoa nafasi ya kuuliza maswali. Aliweka simu yake pale kaitegesha, akawa anazungumza anachokiona yeye kinafaa. Sawa? Kuzungumza baada hapo asubuhi tukaona kwenye peji ya klabu imepostiwa kwamba tajiri katumia bilioni 87 na ile bilioni 20 ni sehemu ya pesa ambayo imetumika kwenye pesa aloitoa. Sasa mimi nimejiuliza swali dogo. Sisi tulikuwa tunasubiri taarifa yake, anaongea nini? Anaenda kujibu nini? Anaenda kuzungumza pesa aliyotumia. Kwa nini usizungumze na pesa iliyoingiza Simba katika miaka hiyo? Sio maana hiyo issue ilivyokaa hiyo. Kataja kweli pesa aliyotoa yeye, lakini Simba haingizi pesa kupitia miradi yake. Simba ina sponsor, Simba na gate collection. Sawa, haingizi pesa. Kwa nini asitaje na pesa iliyoingia Simba? Kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa bodi kabla ya kuachia vijiti try again, na sasa hizi kumwachia kijiti Magoli, itakuwa azungumze na pesa iliyozalishwa Simba.
Na jana amemuuza Kibu.
Subiri kwa Kibu na kuja huko. Azungumze na pesa iliyozalisha Simba. Simba wamezalisha kiasi gani kwa muda huo? Wao wameweka bilioni 87. Na Simba nao wamezalisha kiasi gani ili tuone kwamba jiwe na manyoya kipi kizito. Sio, umenielewa? Kuna kilo ya manyoya lakini kuna kilo ya jiwe. Tuone lile jiwe ndo zito kuliko manyoya au manyoya ni mazito kuliko jiwe. Sababu yote ni kilo. Sasa atoe pale ufafanuzi watu tujue, lakini pia atakuwa aseme na kile alichokipata Simba. Huwezi kuniambia nimenunua bidhaa milioni 50 alafu siwezi kusema kwamba nilipata kiasi gani.
Wewe utakuwa muongo. Lazima useme kwenye milioni 50 nilipata faida 10,000 au nilipata hasara ya milioni 5, imerudi milioni 5, ina maana hata hela nilonunulia haikurudi. Hivyo alitakiwa aviseme kwenye ile siku. Yeye kasema tu pesa aloitoa. Ukiona mtu anasema kile alichokitoa, hazungumzii alichokipata, huyo manake kuna kitu ndani anakitengeneza. Ila kwa wanasimba wengi wamefungwa vitambaa vyeusi, sisi ndo tumewafungua vile vitambaa kwenye ile place yetu. Sawa? Ukitaka kujua adui yako choma kichaka. Ukichoma kichaka, hata kinyonga unamjua kinyonga mzee wa minyato. Akaenda kwenye mti anabadilika, akaenda kwenye majani anabadilika, lakini choma kichaka kinyonga, atatoka nduki kuliko hata daladala.
Tujadili sasa, pesa za Kibu zimeenda wapi? Zimeenda kwa uongozi au zimeenda kwa mwekezaji Mohamed Dewji?
Hilo mimi sitaki kujua. Kama jana akacomment kwenye peji yetu ya klabu kuuliza transmission, hata kuhusu swala la Kibu pia anaweza akacomment pia. Kwa hiyo wewe subiri na kuona. Sawa eh? Sababu mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Sawa eh? Na usikubali kushindwa sio mshindani. Majibu ndo haya. Wale walikuwa wanamtetea wanaonesha viatu vyao, wanaonesha kapelo zao zina gharama, wanaambia watu wanunui chapati, wanunui mikate. Sasa tunawataka leo watoke sasa. Watuambie kwamba wao wananunua nini Simba? Tajiri ndio huyo tuliomwataki sisi, tumeonekana sisi maadui na wao wakamtetea kaonekana kwamba huyo hana shida. Sawa? Sasa watoke sasa watuambie, je, kuta kukomenti kwenye peji ya klabu ni sahihi? Tajiri wa Simba mwenye thamani kubwa barani Afrika kwenda kucomment kwenye peji ya klabu ni sahihi? Watakuwa watoke sasa watuambie. Sio kuja kutuataki sisi, hatununui hata kiroba, hatununui hata sukari. Sisi tuko sawa, hatununui sukari, lakini mimi ni mwana Simba.
Bana Mnandi, neno la mwisho pia kwa wana Simba na Watanzania kwa jumla.
Neno la mwisho, tuendelee kuiombea timu yetu. Simba itabaki kuwa Simba, haiwezi kuwa paka. Tuendelee kuiombea timu yetu, leo iko uwanjani ipate matokeo mazuri pale KMC Complex. Hilo ndio jambo kubwa. Tumeshatoka kwenye Champions League, tumerudi nyumbani. Mechi ya mwisho ya Champions League ambayo tutapiga nadhani Jumamosi, tutakuwa tunakamilisha ratiba kufunga maturubai yetu kwa ajili ya msimu ujao.